Kama tulivyokuwa tunasema, niko tayari kuhesabiwa na sasa nimeshahesabiwa na taarifa zangu karani wa sensa amezichukua. Ni taarifa ambazo kama ambavyo tulikuwa tumeelimishwa, ni taarifa muhimu, zinaweza kufahamu umri wangu, hali yangu ya katika jamii, kama nimeoa, shughuli zangu na kadhalika. Kwa hiyo tumelipokea zoezi hili kwa uzuri sana na makarani wamekuwa wepesi, na pale ambapo labda unakuwa umeshindwa kuelewa swali, basi anakufafanulia nini ambacho unatakiwa ukijibu ili apate zile taarifa ambazo ni muhimu kwa mujibu wa taratibu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ambayo ni kwa ajili ya maendeleo endelevu. Na kwa hapa Mafinga tumeona baadhi ya maeneo yale ambayo ya nyumba za kulala wageni, nimepata taarifa kwamba makarani walifanya kazi hiyo mara tu baada ya kuwa imeanza siku ya leo saa 6 usiku kuamkia leo, na wamepata ushirikiano, na tunashukuru vyombo vya serikali kwa maana ya vyombo vya dola, lakini pia na wenye viti wa serikali za mitaa wa maeneo husika wamewapa ushirikiano makarani, na hivyo hata wale ambao hawakuwa kwenye kaya zao lakini walikuwa labda ni wasafiri wamelala katika nyumba za kulala wageni, nao pia wamehesabiwa. Wako watu walinipigia simu baadhi ya kusema, bwana, mbona karani bado hajafika kwetu? Tukawaambia wanaenda hatua kwa hatua, na kwa maelezo ambayo tulipewa kwamba kwa kutumia hivyo vishikwambe na kutumia GPS. Kwa hiyo yani ana eneo ambalo wamepangiwa. Kwa hiyo katika lile eneo ambalo wamepangiwa, wananchi wasio na wasiwasi atamfikia tu karani wa sensa, kwa sababu labda amepangiwa, natoa tu mfano, labda kaya 30. Sasa kama hapa kwetu umeona katika kaya yetu tulikuwa watu tulioamka leo tulikuwa watu 8. Kwa hiyo ajaze hizo taarifa zote na taarifa nyingine lazima itachukua muda kidogo. Kwa hiyo kwenda nyumba ama ni kaya nyingine nayo itachukua muda kidogo. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi kwamba karani wa sensa atawafikia kama itakuwa ni saa 3 asubuhi, kama ni saa 5, kama ni saa 6, lakini kwa vyovyote ilivyo karani wa sensa atawafikia na watahesabiwa.
Hii na sehemu ambayo nimepewa mimi kama karani kuhesabu watu. Kuanzia jana usiku nilianzia kwenye guest house na lodge. Watu wameonyesha ushirikiano na watu walikuwa wapo tayari kupokea taarifa. Pia hata kwa leo asubuhi nimefika, hii ndo kaya yangu ya kwanza. Nashukuru kwamba wanakaya wameonyesha ushirikiano hali ya juu, mkuu wa kaya ameonyesha ushirikiano, kazi yangu bado inaendelea vizuri. Wito wangu kwamba watu wasiwe na fikra mbaya kuhusu swala hili la sensa, na tunapohitaji taarifa zao watupe taarifa kamili, na wao yani wanajitoa kwa kutupatia taarifa za ukweli na za uhakika ili kuweza kukamilisha zoezi hili la sensa. Changamoto ambazo tunakutana nazo nyingi, watu wengine wanasema labda sensa hii labda tunauzwa au nini, au changamoto. Kwa mfano jana usiku tumeenda sehemu tumekutana na ni Mtanzania mwenzetu, yeye kwao ni Mwanza. Kwa hiyo anagoma kuhesabiliwa hapa, anadhania kwamba kule kwao watamtaja au watamhesabilia. Sensa ya mwaka 2022 ni tofauti na sensa ya miaka mingine, kwa sababu sensa hii tunahesabilia watu wale waliolala kwenye kaya usiku wa kuamkia siku ya.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.